Mungu anasema kwa Warumi, Warumi 5, Warumi 5 mstari wake ni wa 6. Kwa maana tulipokuwa wadhaifu, wakati ulipowadia, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Mungu anasema kwa Warumi 5 mstari wake ni wa 6, kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, wakati ulipowadia, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Huu ndio upendo wa Mungu. Mungu anasema tulipokuwa wenye dhambi, tulipokuwa wadhaifu, tulipokuwa wazenze, tulipokuwa washerati, tulipokuwa tumerithi dhambi ya Adamu, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa wenye dhambi. Huu ndio upendo. Hauwezi jibadilisha, hauwezi jibadilisha. Lakini je, unajipeana kwa Mungu akubadilishe? Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anakuita utubu. Mungu anakuita utubu, upokee upendo wa Mungu. Huwezi pokea pendo la Mungu kama hujatubu. Ili damu ya Yesu ikuoshe, ili damu ya Yesu ikuoshe. Yesu anasema kwa Mathayo, kabla Yesu amwage damu alihubiri toba. Kwa Mathayo 4:17, kwa Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tobone, akisema tobone, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huu ndio upendo, huu ndio upendo. Hawezi pokea pendo la Mungu kama hakuna toba. Hawezi sema nalala na bibi wenyewe na nimetosheka na Mungu ananipenda. No. Huwezi sema naangalia pornografia na Mungu bado ananipenda. Mungu anaichukia dhambi. Anakupenda unapotubu na kuiamini Injili na kuamini damu ya Yesu Kristo, dhambi inaondolewa. Hapo ndo unapokea pendo la Mungu. Hujaolewa, nenda ukaolewe. Wacha zinaa. Zinaa, mtu ambaye analala na wanaume zaidi ya wawili ni malaya. Anayelala na wanawake zaidi ya wawili ni malaya. Mungu hapendi uchafu. Mungu hapendi uchafu. Ndio maana tulipokuwa wachafu, Alimtoa Kristo, alimtoa Yesu. Kwa nini Yesu atolewe? Ili utubu dhambi zako na zangu, uchafu wetu uondolewe. Mungu hataki uchafu. Mungu hataki uchafu. Tulipokuwa wachafu, alituamuru tutubu na akamtoa Yesu. Ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya kuosha kila dhambi, ya kuondoa kila uovu. Mungu ni mtakatifu, ndio maana aliyemtoa alitoa sadaka takatifu ili tufanye watakatifu kwa imani na kwa mwenendo. Mungu ana business na dhambi. Mungu ana biashara na uchafu. Upokee pendo la Mungu kama bado unaendelea kukaa, kuendelea kudumu kwa uchafu wakati Kristo ametolewa. Yesu alimwaga damu ili mimi na wewe tuoshwe, tutubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Ili dhambi ioshwe, lazima kuwe na toba. Dhambi haioshi mahali hakuna toba. Moyo ambao una toba, damu ya Yesu Kristo haifanyi chochote. Mungu anaichukia dhambi, ndio maana alimweka Kristo msalabani. Yesu akapigwa misumari ili mimi na wewe tugeuke kwa njia mbaya. A useless and a filthy life, maisha machafu ya kila siku, maisha ambayo yana maana. Mungu anataka utakatifu na anataka haki na ana demand usafi wa moyo, usafi wa mwili na usafi wa nafsi. Usafi wa nafsi. Geuka kwa njia mbaya. Ufunuo 1:5, yeye atupendaye, Yesu atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Dhambi zako zilioshwa kwa damu ya Yesu Kristo, ili usiwe na ushirika na maisha machafu. Maisha machafu, a useless life, maisha ya ugoro, maisha ya ulesbian, maisha ya ushoga, maisha ya usharati, maisha ya pombe, maisha ya waganga, maisha ya kiburi, maisha ya kutotii wazazi na mamlaka inayotawala. Useless life, filthy life, maisha ambayo yana maana. Tubu haraka upesi, mwamini Kristo, uishi maisha masafi, maisha manyofu, maisha matakatifu, maisha ya haki ndani ya Kristo Yesu. Haleluya!